Wanarejea mara baada ya kupata ushindi katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, na hivi ndivyo wanavyoingia wekundu wa Msimbazi Simba katika hoteli moja hapa mkoani Tabora, mahususi kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wao wa 12 wa ligi kuu NBC Premier League dhidi ya Tabora United. Simba hawa wanaingia wekundu wa Msimbazi, wanaingia wekundu wa Msimbazi katika hatua hii. Simba Sports hawa hapa. Wachezaji basi kubwa Abdelhak Benchikha kwa mbele kabisa anaonekana vyema kabisa akiwa na kocha msaidizi. Wanashuka hapa katika gari kama unavyoona. Wekundu wa Msimbazi Simba wanawasili hapa katika hoteli moja kubwa ambayo wanafika kama sehemu ya kupumzika au kupumzisha miili baada ya safari ndefu kutoka mkoani Kigoma mpaka Tabora. Hii ni Simba, wekundu wa Msimbazi Simba hawa hapa wanawasili. Gari hili hapa, basi kubwa la wekundu wa Msimbazi Simba, na hivi ndivyo. Punguza mwanga. Hawa hapa wanatafuta reverse, namna ya kutoka wekundu wa Msimbazi. Kikosi hiki cha timu ya Simba Sports Club kwa kimewasili hapa. Ni safari nyingine kutoka Kigoma wakiwa wanatafuta alama tatu katika mchezo mwingine ambao utachezwa Februari 6 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, wakichuana vyema na Tabora United katika uwanja, na hivi ndivyo wanavyowasili katika hoteli hao. Hili ndio basi la Simba. Wanatafuta namna ya kuingia katika hoteli hii. Shangwe kubwa linaendelea, mashabiki wa Simba Sports mkoani Tabora wakipokea timu yao inavyowasili hapa katika hoteli kubwa. Mashabiki wa Simba Sports wanaingia, mashabiki wa Simba Sports wanaingia. Hii hapa basi la wekundu wa Msimbazi Simba wamewasili hapa, wanaingia katika hoteli hapa. Wamewasili tayari kutoka mkoani Kigoma. Simba Sports wanarejea hawa hapa. Naam, wachezaji wanaweza kushuka, wameanza benchi la ufundi. Wanashuka kutoka katika basi hili mara baada ya kuwasili. Naam, mmoja huyu ni kocha Abdelhak Benchikha tayari ameshuka tayari, wengine wakiwa wanafuatia kocha huyu wameshuka raia Kabena, huyu hapa kocha msaidizi, kocha wa viungo ameweza kushuka pia. Benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wamewasili hapa mkoani Tabora mara baada ya safari ndefu kutoka mkoani Kigoma. Wamefika hapa ambapo siku ya Jumanne watakuwa kibaruani dhidi ya Tabora United katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Hawa hapa wanaendelea kushuka. Bado ni benchi la ufundi linashuka. Wanashuka bado hawa. Shangwe ni kubwa kweli kweli. Mohamed Hussein Zimbwe huyu mchezaji anashuka. Nahodha msaidizi wa kikosi cha Simba tayari ameshuka. Wachezaji wengine bado wanatoka ndani. Suleiman Matora huyu hapa kocha msaidizi wa kikosi cha Simba naye tayari ameshuka. Mzamiru Yasini kiungo punda kweli kweli akiwa tayari ameshuka. Ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka tayari ameshuka naye kutoka kwenye basi kuweza kukabiliana na Mboka Maniema katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi siku ya Jumanne. Huyu hapa bado wanaendelea kushuka wachezaji. Benchi la ufundi bado wanashuka. Bado wanashuka. Naona ni mchanganyiko. Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza tayari. Mashabiki wanaimba jina la Kibu Dennis Prosper. Mkandaji huyu Kibu Dennis Prosper ameshuka. Malone Aishi Ea Manula naye ameshuka tayari katika basi hili tayari. Amisi ameshuka pia, anafuatiwa na Ladack Chasambi nyota mpya naye ameshuka pia. Sadio Kanouté Piti mchezaji mpya ameshuka naye pia. Cobra.
Ameshashuka Fredi, bado wanaendelea kushuka wachezaji wa Simba kutoka katika basi hili ambapo tayari wameshawasili hapa mkoani Tabora kwa ajili ya kumenyana na Wanamboka Maniema. Bado tuko hapa tunakuletea update. Huyu hapa hivi ni Barua, mchezaji mpya wa Simba kazi naye pia ameweza kushuka, beki ambaye ameonekana kufanya vyema kweli kweli katika michezo kadhaa. Nixon anafuatiwa na Karabaka, Pa Omar Job hapa ameshuka, Kennedy Juma naye ameshuka hapa akiwa wanaelekea hotelini, lakini Saido Ntibazonkiza, Father Bujumbura, huyu hapa Bakari Sali, kiungo hatari kweli kweli. Isra ameshuka Mwenda naye tumeweza kumuona hapa. Onana, mashabiki wanamwimba Onana. Ana nini huyo Onana? Onana anashuka tayari, ameshashuka kutoka katika basi. Bado wanashuka wachezaji wa Simba Sport Club wakielekea kupumzika katika hoteli moja hapa mkoani Tabora. Bado hawajaisha. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kufahamisha kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, ikiwa ni wekundu wa Msimbazi Simba wamewasili tayari mkoa wa Tabora. Huyu hapo Ahmed Ali, wanapiga makofi semaji la Simba Sports Ahmed Ali. Ayub Blackload wapo goalkeeper wa Simba. Shomari Kapombe ameshuka, Duchu Kameta David huyu hapa naye pia ameweza kushuka kwa ajili ya kukabiliana na hawa Wanamboka Maniema. Watachukua alama tatu au la? Tusubiri tuweze kuona mchezo wenyewe utacheza siku ya Jumanne tarehe 6 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Waweza kushuhudia kabumbu kweli kweli. Wanamboka ambao ni mashabiki wa Simba wamesubiri kwa hamu kweli kweli na wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuwapokea wachezaji wao. Bado wanaendelea kushuka, hawajaisha bado. Wekundu wa Msimbazi hawa mara baada ya kukusanya alama moja huko mkoani Kigoma, ni zamu ya Tabora United, watatoboa. Mimi na wewe hatujui, tusubiri tuone kitakachotokea, lakini kubwa zaidi bado wachezaji wanaendelea kushuka kutoka kwenye basi hili la wekundu wa Msimbazi. Basi kweli kweli ukiliangalia na lina hadhi ya kuwa basi la timu kubwa kama Simba Sports. Mashabiki ni wengi, mashabiki ni wengi kweli kweli, wamejitokeza hapa kuweza kupokea wachezaji wa Simba Sports wakiwasili hapa. Vibe kubwa linaendelea, vibe kubwa linaendelea na tayari wachezaji wameshuka wote. Kinachoendelea hapa ni mashabiki kindakindaki wa Simba Sports Club wakiwa hapa nje ya basi wanateta mambo, wanateta mambo. Bila shaka wengine watakuwa wamefurahi kuiona Simba Sports ikiwasili hapa, na bado tunaona watu wanaingia na gari linafungwa tayari, linafungwa, wachezaji wote tayari wameshaingia. Na sisi ni Mawengi TV tulikuwa hapa kwa ajili ya kuweza kuletea kile ambacho kinaendelea msafara wa Simba Sports Club. Mimi ni Karibu Mashaka.